Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdhika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'amaka 'alaina waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alaina wa shahidan lana la shahidan 'alaina wanzur bi rahmatika ilaina. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Kabla hatujaanza kuingia katika tafsiri yetu, napenda nizungumze neno hili moja tu. Sote hapa ni wafanyibiashara, sote. Sema mimi sifanyi biashara. Mimi nakwambia wewe wafanya biashara. Tofauti ni kujua ni biashara gani waifanya au ni biashara gani huifanyi. Lakini suala langu nitakalo kuwauliza, ukimwona mtu afanya biashara yuanza kwenda kwenye biashara saa 12, ikawa saa 12 kila siku yafungua lile duka, yamaanisha nini? Ye kila siku saa 12 lazima afungue, yamaanisha nini? Yamaanisha nini? Ha? Ana customer awapata, sio? Yani yamaanisha ana faida aipata kwa kule kufungua saa 10 na. Lakini ikiwa sasa ameona watu waanza kuja saa mbili mbili, na yeye ataanza kufungua saa ngapi? Na yeye ataanza kufungua saa ngapi? Kwa nini asifungue ile saa 12? Asema haina faida. Saa 2 tosha, kuanzia saa 2. Jamanini, tulianza Ramadhani msikiti watu hakuja swaliwa, umejaa, wapungua. Usiangalie anayepungua, jiangalie wewe ukiwa wapungua, maana ile ulikuwa ukiiona Ramadhani mwanzo huioni tena sasa. Au kile ulichokitarajia uona hujakipata, ukakata tamaa haraka. Wewe umekula tamaa haraka. Jamani, ni siku 30 tu wewe ukata tamaa. Wewe kweli utaweza kutoboa katika maisha? Siku 30 tu ukata tamaa, utaweza kutoboa kwenye maisha? Watu wame struggle nyaka na zikaka ndo wakaja kapata utajiri uzeni. Ingawa wenyewe ulalamika, ingekuwa ujanani, ingekuwa raha, wangenikoma wanawake. Yaani kuna watu wengine fikra zao wao kutaka kuoa tu. Wewe siku 30 washindwa ku struggle. He, Mungu angetuwekea hii Ramadhani chembe chole baniani mezbili, ungekuwaje sisi? Hii siku 30 tena Mungu hataka kukwambia 30, amekwambiaje? Ayaman, siku za kuhesabika tu. Angalia raha. Ha? Siku ngapi? Za kuhesabika tu. Ndio ayama maadudat. Yakhi, tutakiwa kinyume. Si umekuwa ushindwa na farasi? Kuna yale mashindano ya farasi angula hii. Yale mashindano ya farasi ukaenda mbio, angula hii. Si makosa kiwa hatuyajui, hakuna kwetu. Afadhali hamu kuna ya punda. Hapa Mombasa hata ya punda hakuna. Wale farasi utamwona farasi henda vizuri, henda vizuri. Lakini kama ajuao ikifika ile lap, mnaita lap sio ile round ya mwisho ile shautul akhir ile tawafu ya mwisho sasa kuzunguka ile. Ukamwona farasi sasa amezifanya nini? Amezifungua. Badala mwisho yeye ndo awe hana nguvu, mwisho ndo ufanya nini? Hufungua resu. Kama una farasi from nowhere ametoka hurarua tu kama wa kijini. Utafikiri amepigwa msumari wa moto. Nini ajua sasa? Innamal umuru bikhawatimiha. Lengo si vipi utaanza onyo max mbio, tutataka ile round ya mwisho ndo tuoneshe kwamba wewe una nini? Una mbio. Lakini sisi kinyume, tukianza mabio sasa kila mmoja ameanza kurelax. Basi twendao nasallallahu salama talafia. Lakini hili ntujio. Kuna zile zitujio hutuja. Kuna taka nzito zikapita. Mwisho kile kitujio cha mwisho sasa ndio huonesha ukweli. Kitu gani sasa? Sasa tahadhari wewe. Angalau basi fika kwenye ile ya mwisho. Ha!
Mapema namna hii ni kumi la kwanza hujamaliza we. Subhanallah, tujiogopee nafsi yetu jamani, ni siku ni kidogo, na wallah hakuna Ramadhani enda mbio kama hii. Hii Ramadhani hii imekuwa ya ajabu sana, zimebaki siku kidogo tu, usivundike moyo. Naam, Mwenyezi Mungu atatupata nabuhi. Jana tulianza kuelezea Tasin, Suratul Qasas, na tukazungumza kwa nini ni sura ikaitwa Suratul Qasas. Mara nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ile wajua anaupa jina ya sura ni Mtume swalla sallam kwa wahi wa Mwenyezi Mungu, lakini ni nadira au haiwezekani kupata sura ina jina, yani sura hii jina lake yaitwa kadhaa, na usipate ile title katika ndani ya ile sura. Ima ina majina mengi likataguliwa moja. Mathalan, sura ya kwanza tunayosoma sisi katika swala ni sura gani? Suratul Fatiha. Lakini kwenye Alhamdu hakuna Fatiha. Iko Fatiha? Pengine Fatiha iko, ukisikia Fatiha utasema umetiwa Fatiha huko. Lakini kwenye ukisoma Alhamdulillah Rabbil Alamin Arrahman hukuti kilima cha nini? Al-Fatiha. Sasa mbona? Kwa sababu ile ina sura nyingi, ina majina mengi, Sab'ul Mathani, Suratul Hamdi, ona iko kwa sababu una Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ukiona sura, yani title ya ile sura haimo ndani ya ile, jua hii sura pia ina jina lengine. Tuko hapa? Tumefahamu hapa? Lakini mara nyingi ukiona Suratul Baqara ndani yake kuna lazima ndani yake kumetajwa Baqara. Ukiona Suratul Fil ndani yake kumetajwa Fil. Ukiona suratu mathalan, kuna sura yaitwa Al-Ikhlas. Sura gani ni? Qul wallahu. Afadhali mustustiri si wengine. Ingekuwa kazi hapa kuulizana Suratul Ikhlas sura gani? Pengine mtu anasema lam yakun alladhina kafaru, manake ndani yake kuna wama umiru illa liyabudullaha mukhlis. Suratul Ikhlas ndani yake hakuna iliyoko qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Ha, Ikhlas iko wapi? Mbona? Sasa utapata iko ima talmihan au talwihan, ima imeeleza direct, manake imeitwa Suratul Ikhlas, manake ndani yake ya kuonesha namna gani wewe mtegemee Mungu peke yake. Haya majina ya sura ni tauqifia. Kadhalika tukasema kisha hii sura iliteremka Maka. Pengine nilisahau kugusia, mbona usikia sura imeteremka Maka, sura imeteremka Madina, ni vipi maana yake? Mimi nikupe short and clear. Sura yoyote, aya yoyote iliyoteremka kabla mtume kugura kutoka Maka kwenda Madina yaitwa sura ya Maka, bila kuangalia ilishuka kwenye position gani, hata kama imeshuka Taif. Taif ni Maka? Bado hamuko. Taif ni mji kama kusema Mombasa na Mariakani. Sawa? Tumefahamu kwanza hapa. Sasa Mariakani ni Mombasa? Mariakani ni Mombasa? Mombasa ni Mariakani? Usiangalie mambo ya kaunti, haya mambo ya kaunti ya kisasa. Sisi tueleza mambo ya kimiji. Kwa hiyo Taif si Maka na Maka, lakini maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajagura kutoka Maka kwenda wapi? Madina. Chochote, aya yoyote, sura yoyote iliyoteremka kabla ya Mtume kugura, hiyo sura yaitwa ni sura ya wapi? Ya Maka. Na sura yoyote iliyoteremka baada ya Mtume kutoka Maka kwenda Madina, yani ashaingia Madina, kitakachoshuka hata kikishuka Maka, Mtume alirudi Maka, hakurudi? Sasa waweza kupata, lakini hii aya si mbona yazungumzia Maka? Atuangalie yazungumzia wapi? Tuangalia iliteremka baada ya tukio gani? Tukio lolote lilokuwa baada ya Mtume kugura kutoka Maka kwenda Madina, aya ile yaitwa aya madania. Sura yaitwa sura madania, hata kama sura yenyewe iliteremka wapi? Maka. Mumenifahamu hapa? Weza kwa, lakini hapa bwana alikuwa Maka hapa. Lakini Mtume alikuwa amegura au hajagura sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Sasa utaniambia sasa, je, ikiwa between Maka kule haenda na huku ametoka, mwanzo nietea hiyo, kisha takupa hukumu yake.
Ziko mathalan, iko aya Mtume si alitoka Maka akaenda Madina, aliingia kwenye pango. Pango haiko Maka, iko karibu na Maka, lakini haiko Maka. Maadamu hajafika Madina, ile aya yaitwa ni nini? Makia. Akisha kuingia Madina, kitakachoshuka kitaitwa ni nini? Madina, Madania. Sawa? Haya, na tukasema maana kuitwa hii sura iliitwa Qasas kwa aya moja tu, falamma jaahu wa qassa alayhi alqasasa. Nabii Musa alipopambana na Shuaibu, sasa nkuaje ile kumtolea zile historia yake, ndio ikaitwa ile sura, ikaitwa Suratul Qasas. Ndugu zangu, ni muhimu tuelewe tarehe hii. Nabii Yusuf, nimetaja mengine lakini hii nataka niieleweke. Nabii Yusuf si Masri. Nabii Yusuf si Masri. Nabii Yusuf babake ni Yaqub. Yaqub ndiye alikuwa akitegemezwa akiitwa Israil. Ndio hawa walokuya baada yake wakaitwa Banu Israil. Banu yani ni watoto wa Kiisraeli. Kama sisi huitwa Bani, sisi huitwa Bani Adam kwa sababu sisi ni watoto wa Adam. Yani mtu akiwa akinasibishwa kwa watu wowote, ima huitwa min qaumihi, ni katika jamaa zake, au min banihi, katika watoto wake. Na ndio ukaona kwenye Qur'ani mitume yote utaipata ikisema idh qala liqaumihi, akiwaambia jamaa zake, ila Isa. Nabii Allah Isa huwezi kupata Nabii Allah Isa aliwaambia jamaa zake. Kwa sababu gani? Isa hana jamaa, hana baba, utapata jamaa wewe? Sijui mmenifahamu hapa. Katika Qur'ani kila mtume idh qala liqaumihi, kila mtume idh qala liqaumihi, jamaa zake, kiwa si mwana, si kijana cha ami wa kwanza ni ami wa pili, first nyumuna, first cousin, second cousin, three cousin, sijui third cousin, fourth cousin, sixth mpaka 10th cousin, hao jamaa si jamaa. Ila Nabii Isa hupati idh qala liqaumihi. Kwa nini? Hana qaum, yani hana jamaa. Utapata akiwaambia Banu Israila, hawaambii qaumi, sababu yeye hanasibikiani na wao. Kunasibiana ni baba, huna baba utanasibiana yeye? Sijui mmenifahamu hapa. Sasa hawa Banu Israila tumejua kwamba Israil aloanza kwanza kuitwa Israeli ni Yakub, akazaa kile kile kilozaliwa nacho kinasibishwa, wakaitwa kina fulani, Banu Israila, Banu Israili. Hawa walikuwa hawaketi Egypt, hawaketi Masri, wakiketi Kanaan, Sham, ambao Masri nayo ni katika Sham. Niona hapa Kibulani raha joto hapa angalia tano. Walikikaa Kanaan. Mwenyezi Mungu akataka Yusufu ende akakae Masri. Masri wenyewe walikikaa haswa ni Akbat, Makibti, kizungu inaitwa Capt, sijui Capt. Pale Nairobi kuna hospitali yao wanaita Almuhimu Makibti, tutanena kizungu sio tukatukana hapa. Makibti, hawa Makibti ndio wenyewe asili watu wa wapi? Wa Masri. Nabii Yusuf alikuja akakaa akatangamana nao. Alipotangamana nao, kwa kuwa tangamano la Yusufu lilikuwa ni faida kwa hawa wa Makibti, wakaomba na familia yako iyete. Sikizeni, ni tarehe, kuna somo kubwa hapa. Kuna watu wamekwenda mahala si kwao, lakini kwa kufaidisha wale walioko pale, kwa kuwafaidisha vipi? Kuwaonesha ndia ya kupanuka kimaisha, kuwaonesha ndia ya kupata haki zao, kuwaonesha. Hii ndio kuwafaidisha watu. Wewe umekuja ni mgeni na huna na adabu, hata kutukua na za wenyeji. Badala umewaona wenyewe wamefunga mato, wewe ukaenda ukawashona haswa. Sasa wewe Tarajia siku moja utakula bati na kwenu huko na hapa utolewe. Ndio hii sura yatuonesha. Hii sura yatuonesha namna hiyo. Nabii Yusuf alivyoishi vizuri na Makipti. Wale wenyewe Makipti wakamwambia, we familia yako sasa iko wapi? Ami yangu iko Kanani. Si uambie waje hapa. Ndio muishi hapa bwana. Manake wameona huyu mtu mzuri bila shaka na familia yake mzuri. Na kweli wakaja wakaishi pale. Wakaanza kuzaana sasa. Ilikuwa hakuna mabanu Israila Masri. Yusufu ndio wa kwanza aloanza, akaoa kijana cha Kikanaani, akaanza kuzaa, akaoa kijana cha Kimasri, akakipata kijana cha Kimasri, akakizalisha, na wale wakaya na familia yao. Wakaanza sasa kusambaa. Wakasambaa, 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 wakaketi, wakazaana. Wakazaana kwa kiasi mpaka wakaona sasa sisi tumekuwa wengi na tunaweza kushika mambo. Sasa hivi hatutofauti tena chini ya umbrella ya mtu yoyote, tutasimamisha kiongozi wetu mwenyewe. Toka huko utajaza wewe, mimi sitai. Kwani wewe kwenu haswa wapi? Mimi Coast. Coast wapi? Wewe tuambie kitovu chenu, babu yako amezikwa huko. Sasa wewe uiwaie babu yako akazikwa huko, ukawa hapa kwenu. Mimi nina babu zaidi ya 90 wamezikwa hapa. Mimi si kwetu, wewe ndo kwenu. Sasa hawa Banu Israila walipokuja hapa wakazaana. Utumi wa Yusufu ukesha. Sasa kukaya wale ndugu zake pia kukesha kesha, sasa kukaya hawa yoyo hawa. Wakaona sasa, sisi tunaweza sasa kupelekesha, tuko wengi bwana, tumetawala tena ma educated sisi tumesoma kisawasawa. Lakini hawajui kwamba hawa watu wana tarehe, wana kumbukumbu, wana maelezo wayapata ima kutokamana katika Qur'ani, ima kupatikana katika hadithi. Hakuna maisha utakao kuishi wewe sasa hivi hayakupitia kwenye tarehe, ila ni watu tu wako kinyume na maelezo ya Qur'ani. Lakini ukija ndo mimi nikawaambia, wallahi hakuna anayehodari kuifahamu siasa kama aloshikamana na Qur'ani, wallahi. Kwa sababu Qur'ani haijaata, huna maisha mapya utatuletea wewe. Walopita walikuwa na strategies kali zaidi kushinda wewe, au ni wewe umefuata mfumo. Na ndio nikawaambia, cha ajabu sisi Waislamu tumetewa Qur'ani, lakini Qur'ani sisi twaisoma ni kwamba ni kitabu tumetewa tukisome, lakini hatukisome namna kitakiwavo. Wajua, niwaambie kitu kimoja hapa. Imam Ghazali aliweka sharuti za kusoma Qur'ani kwa namna itakiwavo. Mtu akisoma Qur'ani kwa namna hii, huyo ndo amefaulu. Lakini ukiwa husomi namna hii ni urongo. Wewe na tepu sawa sawa. Ushaiona ile tepu siku moja ikasoma aya za motoni ukaiona hutoka majasho majasho, ukanena miskini tepu imefanya khushui. Haiyui aya za motoni wala aya za peponi. Wewe umewasha itafanya nini? Itasoma. Ni za motoni, ni za peponi, shauri yako. Mimi nasoma tu. Ndo sisi. Lakini Imam Ghazali akatuambiaje? Hizi ni sharuti za kusoma Qur'ani, sharuti ambazo kwamba ukisoma Qur'ani lazima ile Qur'ani ukiisoma kwa sharti hizi itafanya kazi kwako wewe. Waweza ukawasha AC na ukasema bado nasikia joto, kumbe wewe umeweka hot. Sasa kosa la AC, kosa lako wewe la mwenye kuwasha joto, kisha umeweka feni. AC haikuwekwa itoe feni, AC imewekwa itoe nini? Baridi. Weka baridi hapo, weka cool, inaitwaje? Cold au cool? Cold au wewe unalo kwako? Cold. Weka cold uangalie hapa sasa hivi kama utetemi. Sasa wewe saa nyingine utailaumu AC, kumbe wewe ulipowasha ni nini? Sasa Imam Ghazali tutanabaisha asema ukitaka kusoma Qur'ani ni lazima an yashtarika fihi lisan, ushirikiane ulimi, wal aqlu, na akili, wal qalbu, na moyo. Hivi vitu vitatu vishirikiana katika kusoma Qur'ani. Haya vashirikiana katika nini? Sikiliza. Sikiliza kwa makini hapa. Kwanza ni vitu vingapi vishirikiane? Vitu vingapi? Cha kwanza Imekula kwangu. Ulimi. Cha pili akili. Cha tatu moyo. Simwambia mtu mimi nakupenda kwa moyo wangu. Sasa ono moyo ndo tutakao. Sikia ono moyo? Ha, sikiliza vizuri. Vitu vitatu ndo visome Qur'ani. Lakini ukisoma Qur'ani, soma Qur'ani huku, we humo. Una message waisubiri? Una M-Pesa waisubiri? Hutosoma Qur'ani. Vitu vitatu lazima on, yani visome kwa pamoja. Haya vashirikiana vipi hivi? Asema fahadhu lisan, kazi ya ulimi tashihu lhurufi bitartili, ni kusahihisha zile harufu kwa kusoma itakiwavyo. Sio wewe bismillahirrahmanirrahim. Ulimi kazi yake usome bismillahirrahmanirrahim, utunge makharaji yake, utunge zile mahala pa shadda ni utie shida, mahala pa kulegeza ulegeze, mahala pa kuvuta uvute, mahala pa kukaza ukaze. Hela kaze zote haya wewe. Sasa kazi ya ulimi ni hiyo tu, kutunga zile makhariji alhurufi, yani kila harufu uitoe mahala pake. Kutubu jaddi, tumechelewa watu wa kwetu, hiyo dali igonge kama kidaba nde, sawa sawa. Tumejua kazi ya ulimi kufanya nini? Ni kusoma, yani ni kutunga zile harufu namna ya kuzitamka. Tumefahamu hapa. Haya, asema tulisema ulimi, ya pili nini? Kazi ya akili. Wa hadhul aqli tafsirul maani, ni kuweza kuyafasiri. Mimi nazungumza nini? Amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu, ndo nini? Yamaanisha nini? Kazi sasa akili hapo, hii yamaanisha nini? Sasa yamaanisha nini? Mimi naelewa nawe, mtafuta yaelewao kwambie. Shika, alhamdulillah, yo kuna Qur'ani kwa Kizungu, kuna Qur'ani kwa Kihindi, kuna Qur'ani kwa Kiswahili, ziko zote alhamdulillah. Shika kazi akili, tumia akili katika Qur'ani kwa kuelewa maana yake. Kwa hiyo tumeelewa ulimi kazi yake ni kufanya nini? Kuisoma sawa sawa. Akili kufahamu yale uyasomao. Ehe. Wa hadhul qalbi, moyo sasa nao pato lake katika kule kusoma, asema al-itti'adhu ni kuwedheka sasa na yale uyasomao. Mwenyezi Mungu atuambia wala taqrabu zina. Wewe huku wachati naye nisubiri kidogo unamalizia kara. Sasa faida ya wala taqrabu zina iko wapi? Hadhi ya moyo al-itti'adhu ni kuwedheka na kile ukisomacho. Wa ta'athuru, na kuathirika, kupatikana reaction bil inzijari wal itimar. Ile reaction itakayopatikane kwako wewe ni kwa kukatazika ukiwa umekatazwa na kufanya ukiwa umeamrishwa. Wala taakulu mala al-yatim. Wewe mwenyewe ukitizia kwenye mali ya mayatima, huilia mali ya mayatima jari moya. Bado moyo haujafanya kazi yake katika usomaji wa Qur'ani. Moyo kufanya kazi katika usomaji wa Qur'ani ni kuathirika na kile usomacho kwa kuwedheka. Na utakuwaje umeathirika na umeedheka ikiwa umekatazwa lolote ukatazike, ikiwa umeamrishwa lolote uamrike. Isipopatikana namna hii, hatujaisoma Qur'ani. Tumekuwa huipita tu, hupita tu, yani ni kusoma mayaka. Sisi tusema kusoma. Wale watoto wadogo husomeshwa Qur'ani, ukawaona watoto wenyewe sisi Bismillahirrahman. Manake kama sisi zamani ilikuwa tukikurubia kutoka hasa Ramadhani, kuna sura lazima tuisome. Basi manake wewe ukimaliza pumzi mwendani wako endelea nayo ili tuma Bismillahirrahmanirrahim alhaakumut takathur hatta zurtumul maqa. Yani wewe pumzi ikikukatikia mwenzako anaendeleza pale pale. Nini? Tunataka tumalize haraka haraka, tufanye nini? Tutoke. Ndo namna hiyo. Iseme itakalo hiyo alhaku, shauri yake. Mimi nataka gea, mimi nataka kutoka, mimi nataka kuelewa. La, wewe mtu mzima sasa. Sasa tulipokosa sisi Waislamu kuwedheka na Qur'ani na kufahamu maana yake, ndo tupelekwa mbio. Lakini wallahi Qur'ani ina maelezo mazuri. Sasa hawa Banu Israil Wakaizatiti, wakajiproud, wakaikita katika mui kama hunu, wakapondoka. Kupondoka yani wakaenda kinyume. Sasa kama tuonavyo nchi za Kiarabu zilipoanza kupata mafuta, zilipoanza kupata pesa, zimekuwa hazijali, huifanyia watakalo. Wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fahaqa alaihimul qawlu, natija fadammarnaha tadmira. Haya maelezo Mungu asema, tukitaka kuangamiza watu sisi huwa mwanzo huwaekea viongozi wakorofi. Wale viongozi wakawa sita kuwaletea maendeleo, sisi tutakuwaletea kadhaa, sisi tutaka ukiangalia maendeleo yenyewe ni maondoleo, ni kuondolewa nyinyi katika hali mlokuwa nzuri, mpelekwa katika hali nyanga nyanga, mbange mbange. Ikiwa nyinyi mlikuwa mwajua matatizo yetu, haina haja mtuelezee, sisi lengo kuondolewa tu haya matatizo. Mbona huona huzidi chembe cha Waswahili badala ya dende na mtoki kwa yu tosha ilo moya. Sasa Banu Israila wakatoka kwenye mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio kaumu walikuwa na matatizo, na mpaka leo yoyote atakayekwenda kibanu Israeli kwamba sisi ni bora kushinda nyinyi, sisi tuna haki kushinda nyinyi. Wajua Banu Israeli kweli Mwenyezi Mungu aliwachagua, Mwenyezi Mungu aliwachagua akawaambia tena wafadhalakum ala alalamin, lakini hawakuambiwa kwamba wafadhalakum ala alalamina, kwamba nyinyi ni bora katika kila zama. Hivi sasa kwa kuwa muna msimamo, kwa kuwa mmeshikana na dini, kwamba mafuata maamrisho, nyinyi ni bora kushinda wengine. Lakini wao wataka hata wakiwa wameponyoka, hata wakiwa wamepinda, hata wakiwa makorofi, wawe wao bado ni wabora tu. Na ndio baadhi ya watu fikra zao, hata kama hako kwenye utawala, yeye ajiona mimi ni mtawala tu. Akhi wewe ulikuwa rais, sasa si rais tena. Urais mwetu hata kama mimi siko, sisi. Akhi kwisha. Ndio fikra za kibanu Israeli. Mpaka wakafika hadi wakasema nahnu abnaullahi wa ahibauhu. Sisi jamanini, msituoneni hivi bwana, msituone sasa kama baladina hadha khaswa tu, sisi wenyewe watoto classic, sisi watoto wa Mungu haswa, tena si watoto wa Mungu wa kuzaliwa tu. Abnaullahi wa ahibauhu ni watoto wale ambao kwamba Mungu ametuzana atupenda. Waweza kuwa wewe ukasema ule babangu mbona amina hatusikizani, ikasha kujulikana tofauti iliyoko kwa kweli wewe mtoto wake, lakini husikizani naye. Ni si watoto wa Mungu na Mungu atupenda. Bali ulizwa swala tu, semeni kwa nini basi muadhibiwa? Sasa kwa nini wakaadhibiwa? Kwa nini wakaadhibiwa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia Banu Israeli wakapata tamkin katika ardhi, yani walijimakinisha, waliikita, wakawa section zote ni zao. Si kuna baadhi ya nchi utakuta makabila mengine kila position OCS ni yeye, OCPD ni yeye, sijui nani tena ule mkubwa mwingine wa county, county commissioner ni wao, yani kila mahala, mpaka wakajisahau wakaona kuisha, tushachukua nchi. Ndivyo walivyokuwa Banu Israeli. Sasa wakawa wafanya mambo ya ufisadi. Wajua hakuna kitu ambacho kwamba chaleta uharibifu kwa haraka katika mambo yako kama ufisadi. Na ndio ukaona malaika walipolalamika walimwambia Mwenyezi Mungu atajalu fiha man, hawakumwambia wenye kuzini, wenye kunwate, man yufsidu. Manake hakuna, kwa sababu walitanguliza jambo ambalo kwamba Mungu halipendi. Number one ni ufisadi. Wewe ukitaka mambo yako yabeheneke, kuwa fisadi. Ukitaka mambo yako yahifadhike, kimbia ufisadi. Sasa na hatari iliyoko, Mungu ameweka kaida moja, Mungu akikuchagua kwenye jambo lake, wewe ukenda kinyume, hukuswalitia yule ambaye kwamba hako kwenye lake aje kuharibie wewe. Kaida yasema, wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia yoyote anayepinda lazima, ngoja kile chuma kikipeta huwa chatakiwa kufanya nini? Kunyoshwa, si ndio? We chuma wakitaka. Saa ingine inaweza kwa gari imegongana ukasema ah, mimi mwenyewe kitambo gari ilikuwa sina haja nayo, utaiatilia, lakini ile gari waitaka imegongana imepinda, utaipeleka ifanywe nini? Kule kunyoshwa kutiwa dharubuni, lazima itiwe dharubuni. Lakini maana kutiwa dharubuni ni kwamba wataka ifanye nini? Inyoke. Sasa Mungu akikupenda wewe hukunyosha, akakupa sasa kichapo sasa kile kwa sababu kuna watu wakorofi na Mungu amewawata tu, amewawata tu. Haimaanishi ule alowatwa tu ni kwamba Mungu ampenda. Mungu huyu ndo hana haja naye, mwate aezake motoni huko, atanyoshwa huko. Lakini yule apeleke wao attention ni kwa Mungu ataka hey, hela tanaba hey, kuna shimo hapo. Sasa wewe umeona kibao cha bamsi, hey, zibao tu, angekuwa hakukuwekea huyu. Sasa huyu alikuwekea kibao cha kuonesha mbele kuna bamsi, amekusikiti, amekupenda, amekutukia. Kama alikuwa hata na huku kwetu si mabamsi baba, ni ukuta. Gari za kuruka kama sinema ya Kihindi. Sasa wewe ukawa walalamika, ndio Mwenyezi Mungu akimpenda mtu humletea indhar. Sasa hizi indhar lakini huja kwa njia tofauti. Mungu ameweka kaida, asema idha asani man yaarifuni, anaponikosea mimi yule ambaye ananijua. Yani wewe wajua kwamba hungefika kwenye cheo hichi ila kwa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Kule kuwa kwako karibu na Mwenyezi Mungu ndo Mwenyezi Mungu akakuchagua katika position kama hii, kisha wewe umkosee Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema sallatu alaihi man la yaarifuni, nitakuletea ambaye hanitambui mimi akunyoshe. Ndipo pale angalia sisi leo twanyoshwa na watu, miji yetu, majumba yetu, wao si kwao, lakini wakatunyosha sisi tukawa hatuna raha. Nini? Tuko mbali na maelezo ya Mungu. Ukiwa mbali na mafundisho ya Mungu, Mungu hukuletea mtu ambaye kwamba hana haja naye akunyoshe tu, akutengeze ili uzundukane. Hey. Ule mmoja alimwambia kiongozi wa Banu Israel, alimwambia kiongozi wa Kiislamu, nyi Waislamu mwadai Mungu awapenda, mbona sisi twawatesa kila upande? Akamwambia sisi Waislamu ni kama katia ya ng'ombe, yani ni kama wale ng'ombe wa kwenda kwenye malisho, na nyinyi Mungu amewajalia kama majibwa. Ule ng'ombe atokao kwenye laini hufanya nini? Humkimbiza ili apate fanya nini? Sasa nyinyi Mungu amewajalia ni majibwa, mwaturudisha mwaturudisha, lakini siku tukishika laini mutajipanga nyinyi. Iko siku sisi tutaingia kwenye laini. Sione saa ingine katika ile sinema za wanyama, wale nyati saa ingine huamua wakanena sasa potelea mbali, twamtaka simba hatuoni. Na wakiamua baba, hakuna arudio nyuma, ukamwona simba yeye ufukuzwa yeye sasa. Sasa hali ni hini, sisi Waislamu kweli tumekuwa tashattatna, tumekuwa mbange mbange, lakini tujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuma watu, atakayefaulu ni yule atakaye stick katika mipaka. Wa allau istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa, wale watakao kulingana wale ndio watakao kufaulu. Haya matatizo yote Mwenyezi Mungu atuonesha, enyi nyinyi Waislamu muelewe, musiwe na gogi, musiwe na kujiona. Wenzenu huko Banu Israila waliikita mpaka wakajisahau, wakaona sasa wakatoka kwenye mipaka ya Mwenyezi Mungu. Juzi Waarabu walishika Spain. Waarabu walishika Spain walipokuwa Waarabu wakati hono kilima chao ni la ilaha illallah, hawana lengo lingine. Ewe walipoishika Spain wakaona jana za Spain vizuri, wakaanza kunywa pombe, wakaanza kuzizalisha zalisha bila droa, waangalie wako wapi sasa?
Ile Spain yote ilikuwa chini ya Waarabu ile, na ndio ukaona misikiti mingi, majumba ya Kiarabu Arabu, hata sura sura za Kiarabu Arabu waliitawala. Mwenyezi Mungu ameweka ni sunna yake katika ardhi. Usipokwenda katika mipangilio aitakao yeye, atakuletea wa kukunyosha, akurudisha katika mipangilio anayoitaka. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia hawa Banu Israil walipotoka kwenye mipaka, Mungu akawaletea Firauni wa kitambo, sio huyu. Huyu ni Firauni sijui ni watatu au ni wanne. Wakanyoshwa Banu Israil, wakanyoshwa kunyoshwa. Hii yatuonesha tarehe. Usijigambe wewe mahala sipako ukataka kujifanya ni pako. Siku wajua ule paka ukimfungia chumbani ukaanza kumkata mbati, akiona hakuna ndia, sasa mmoja mawili, ni nile au ni kule, shauri yako sasa. Usije ukafungua mlango ukaanza kutoka mbio. Hii ni message kwa yoyote atakaye kuingilia boma sio lake, ajue kuna siku ule mwenye boma, umma haukufa, umma umelala. Na Waswahili kuambia ukimwamsha alalao utalala wewe, na afadhali ikiwa utalala hutopata na mahala pa kulala. Sasa hapo hutopata mahala pa kulala. Hii ni message Qur'ani yatuonesha, wakiwa watatia tanabuhi wale wanaonyanyasa watu kwa kuwa wao ati wana uongozi, kwa kuwa ati wao ni watawala, iko siku mizani itarudi kwao, wataitafuta wasiipate. Mwenyezi Mungu akawaletea Firauni. Firauni ni kila anayetawala Masri huitwa Firauni. Kama anayetawala Habasha huitwa nani? Najashi. Kila anayetawala Habasha jina lake, kama anayetawala King, UK huitwa nani? Kiwa mwanamume ataitwa nani? King. Kama mwanamke Kings. Queen. Haya, queen. Na sengine msiitwa yua utia dhamiri ya kike tu. Z ni maana wingi, king ni mmoja, kings ni wingi, sio? Okay. Queen ni mmoja na wikiwa wingi queens na coins. Sasa huyu kila anayetawala Uingereza huitwa king ikiwa mwanamume, ikiwa mwanamke huitwa queen. Sasa ndio anayetawala Masri huitwa nani? Firaun. Bighadhi nadhari jina lake, wewe ukisha kuingia tu katika utawala wewe ni Firaun. Lakini hiyo hakuna atakayekubali kumwambia wewe Firauni. Huyu mfalme, huyu rais aliyoko sasa, ila muite Firauni, angalia balaa kama kutindani. Akwambia hayo ya zamani. Kwani hii bado si Masri? Hii ni Masri, paka kwenye Qur'ani imetajwa. Mungu amesemaje? Ihbitu Misra. Nakumbuka wakati wa corona nilikwenda mimi Masri ilipoanza kushuka shuka, nikifika pale airport, mimi alikuwa Mombasa, sikuzoea kuvaa mask zile. Alhamdulillah, Mungu alinijalia katoboa. Sikujaliwa hata siku moja polisi kuniuliza mbona huyavaa, kila wakiniona wao hawaniulizi chochote. Je, hujambo? Namwambia si jambo. Sasa nikiingia kule Masri mimi nimechoka kwenye ndege ametuweka, si wajua hatukuzoea kuvaa ninja. Kwenye ndege nimechoka, ukiiteremsha yeye ule ukusema hey, vaa corona. Sasa nimeingia Masri, wale wananiambia mimi wewe ni kimama. Mimi nikamwambia lesh, ananiambia lazima tadlwas kimama. Akamwambia Mwenyezi Mungu amesema idkhulu Misra insha Allah taala aminin. Mbona nyinyi mtuogopesha? Mungu amesema tukiingia Misri ni aminin, na nyinyi mtuogopesha. Yalla yalla mshi mshi. Lakini usijaribu hayo. Nilipata mtu angalau ameelewa Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia sasa Firauni atake kuwaonesha unyama sasa. Yani kwa lugha ya kikwetu kuwaweka sawa. Na kweli wakaweka sawa. Wakawekwa sawa, wakawekwa sawa, wakawekwa sawa.
Mpaka akaja Firauni huyu wa Musa. Firauni wa Musa, kitu cha kwanza alokianza jaribu, angalia strategies hii ya Qur'ani, twatumiliwa sisi wenyewe Waislamu. Jaribu, ukitaka wewe kuwatawala watu, kitu cha kwanza hakikisha hawako kitu. Angalia, usiogope kuvamiwa na watu ikiwa wao si wamoja, na usiamini kwa watu hawatakuvamia ikiwa wao watakuwa ni kitu kimoja. Wenyewe wakwambia farruq tasud, divide and hii iko ndani ya hii sura iko. Sasa Firauni akaona hawa wakibaki ni kitu kimoja, watapanga watakuwa wakizungumza, kwa nini sisi tuzungufanywe namna hii? Sisi tulikuwa kitu kimoja, sisi ndio tulikuwa tukitawala Kenya nzima hii tukitawala sisi, mpaka Zanzibar tumetawala sisi, mpaka sijui Madagascar tumetawala sisi. Kwa nini leo sisi tutawaliwa na watu la yusminu wala yughni? Wametushinda kwa lipi? Sasa lakini kwa kuwa sisi ni wamoja, ni rahisi kuweza kuyajadili masala kama haya, lakini ikiwa sisi wenyewe tuko mbange mbange, tutapata wakati gani kujadili? Kila mmoja muona mwendani wake, ule mnafiki ule ule. Sasa haya, we muumini ndo anda wewe. Mungu alisema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru. Usitake abadilike, jibadilishe wewe na yeye atabadilika. Lakini mimi nataka yeye tu, wewe kwanza kuwa wewe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika Qur'ani, atuambiaje? Natlu alayka min nabai Musa wa Fir'auna bilhaqqi liqaumin yu'minun. Uyue maelezo haya ni shati mtu ambaye kwamba ana imani, asokuwa na imani hawezi kuyakubali. Na hapa pia kuna natlu alayka min, baadhi ya habari ni kwamba tafadhali ukenda kuelezea tukio tafuta baadhi ya maelezo, kwa maana yatakiwa ukielezea tukio lolote taja hili tukio lilikuwa kwa mukhtasari, lilikuwa hivi, ndani yake the championship katika hili tukio alikuwa ni fulani kwa ajili ya hivi. Mihwar ni ile halaka, kile kilofanya mpaka hili tukio likatokea, sababu yake ni nini? Ni hini ndio tutakalo. Kiombe fulani walikuwa wakila breakfast, wakila lunch, sisi tutapata faida gani? Breakfast walikuwa wakila nyama ya kuchoma na mikate na mahamri. Lunch wakila wali na akhi, hela wewe, tuepushie hizi stories zisizokuwa na maana. Sisi tunataka natija katika hili tukio tuelezealo ili tupate somo. Hakutuelezea wale kila kirori, sasa ndo faida yake ndo nini? Ale kirori asile kirori, si haituhusu nini sisi? Na ndio Mwenyezi Mungu akasema natlu alaika min naba, habari fupi, yani tukuelezea khulasa, short and clear, lakini katika kile tutakachokuelezea katika historia ufupi wake, ndani yake kuna darasa utasoma. Bil haqi, kwa ukweli, lakini liqaumin yuminun, kwa watu ambao kwamba wanaamini, waamini. Ehe. Habari yenyewe ni ipi? Inna Firauna. Habari yenyewe ni kwamba nini? Inna Firauna ala fil ard. Firauni alijigamba, alijikua. Sikiza wewe ambaye kwamba wajiona kwamba hakuna kama wewe, waweza kufanya jambo lolote, waweza kumwondosha yoyote, waweza kumtakamiza yoyote, waweza sijui. Sikiza, Mungu aeleza hapa ndani ya Qur'ani, na sisi wallahi kama ni waumini, ni Waislamu, tuamini haya maelezo hayakuja ni kuelezwa ila kwamba kuonesha nguvu peke yake yafaa kuogopewa ni Allah, mwingine yoyote haifai. Inna Firauna ala fil ardh, yani Firauni alijikua, alijiona yeye minal alina, ni top 10, na kukujikua huku wajaala ahlaha shia, akajalia watu wake ni mapote tofauti tofauti, ni magrupu. Kisikia mtu ng'ombe huyu Shia, manake ameitenga huko mahala maalumu.
Shia si neno ovu kama neno. Unajua zingine mtu ukimwambia mtu we kafiri, kwambia untukana. Mimi sijakutukana, maanake we huna imani nilionayo mimi, na we pia niita mimi nani? Kafiri. Haina tatizo. Kwa sababu na mimi ngoja Ahmad Albeti, waamini kwamba Isa ni mwana wa Mungu? We huko waamini kwamba Isa ni mwana wa Mungu? Kwa hiyo ukiambia we kafiri huamini Isa mwana wa Mungu, utakubali? Utakubali? Nitakubali. Kwa sababu mimi siamini kwamba Isa mwana wa nani? Kwa hiyo mimi kuitwa kafiri kwamba sina imani hii, niko tayari. Ni tukano hilo? Kafiri ni yule ambaye haamini imani unaoamini wewe. Na sisi Waislamu sisi kwa sisi waambiana makafiri, hawa watu waambiani? Yule tena hata si kafiri tu, ni mushriki. Kwa lipi? Wewe wajua maana shirki? Wajua mi jana nimeketi nikaangalia kesho hotuba ni mimi Ijumaa, nizungumzie nini? Nikasema muhimu mimi nizungumzie ibada ni nini? Ibada nini? Maanake watu wengi hukwambia huwe huabudu makaburi, wajua wewe ibada ni nini? Ule uabudu sijui nini, wajua mwanzo wewe jua hichi nini, kisha ndo mwambie mtu wewe afanya kitu fulani. Mathalan waweza kumuona mtu akakwambia mimi makanika, wewe makanika, wewe si makanika, wewe sarmala bwana. Lakini mwenyewe hujiita yeye nani? Makanika. Kwani hatuna watu hujiita engineer, hayui lolote. Lakini ukamsikia engineer, yes boss. Na yeye na engineer ni kitu mbali mbali. Sasa kabla hujampa mtu jina, jua maana hili jina nini. Ni wengi tuabudu, lakini ni kweli tuabudu? Hii ibada hii tutakao swala, saumu, zaka. Kwani ukiswali umeabudu? Mwenyezi Mungu ametuelezea katika Qur'ani, Mtume akielezewa kuhusu wanafiki akamwambiaje? Wala yatuna salata illa wahum, huswali hawaswali? Mimi wauliza nyinyi, huswali hawaswali? Mungu amesema wala yatuna salata, yani hawaji msikitini kuswali ila waja kuswali wahum kusali. Waja na wao ni wavivu, lakini waja hawaji. Waswali hawaswali, lakini Mungu haitakabali ile swala yao. Sababu yurauna nasa, hawaswali kwa ajili ya Mungu, huswali kwa ajili ya watu wafanye nini? Wawaone. Lakini alojua hili ni nani? Alojua hili ni nani? Sasa wewe ulinijuaje mimi kama huabudu kaburi? Wewe umezidi Mungu wewe? Ikiwa mtume hawakuwajua kama hawa huswali kwa kujua, huswali na mtume, lakini mtume hakujua, kwa sababu ibada yafungamana na nini? Na moyo anaojua ni nani? Ulijuaje wewe? Mpaka mimi labda niseme mimi niko hapa makaburini nimekuja kuabudu basi, lakini lingine lolote nilifanyalo sema, lakini wewe umsujudia. Kwani kusujudu kuabudu? Sisi tuko kwenye kisa cha Nabii Musa tukakifungamanisha na kisa cha nani? Yusuf. Wale ndugu zake na babake na mamake walimsujudia nani? Walimsujudia nani? Je, walimwabudu? Mwenyezi Mungu alimwamrisha malaika akamwambia isjudu. Mungu huamrisha shirki? Mungu huamrisha shirki? Hakikisha sijida ziko aina ngapi? Kuna sijida ya ibada haifai la Mungu. Kuna sijida ya heshima haifai mpaka Mungu akuamrishe. Lakini sijida ya heshima haiambiwi ni ibada. Haiambiwi ni ibada. Sijida ya heshima haiambiwi ni ibada. Lau ukamsujudia Mungu kwa kumuheshimu, si kwa kumwabudu, haitosi. Shati Mungu ukisujudu, usujudu kwa yote mawili. Mimi nasujudu kwa kumwabudu na nasujudu kwa kumheshimu. Kwa hiyo watu wengi hutiana makosa katika mambo kwa kukosa ile taarifa ya kitu. Ukishakukijua kitu taarifa yake kisawasawa hapo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha namna gani Firauni alijicreate katika akili yake kwamba mimi kwanza ni bora kushinda wao. Ala fil ardh, yani ardhi hapa ilokusudiwa ni Egypt, si ardhi yote. Maanake Firauni alikuwa utawala wake ni Egypt peke yake. Ala fil ardh, kisha wajaala ahlaha, akawajalia wale watu wa Masri Shia ni mapote mapote.
Ukitaka kuwatawala watu vizuri, wagawanye, wasiwe kitu kimoja. Hatari watu wakiwa wametakuwa kitu kimoja, usiaminishe utawala wako. Jua wakati wowote. Angalia strategies za Qur'ani. Haya Mwenyezi Mungu atuelezea sisi tuishi jamanini, hatuwezi sisi kurudisha utawala wetu tukiwa sisi tutakuwa mbange mbange, wala hatuwezi kurudisha utawala wetu tukiwashirikisha wasokuwa katika sisi. Msiamini kwamba kuna nguvu isokuwa sisi itatusapoti sisi, ni urongo. Itatusapoti kwa maslahi yao, na kila weakness tutakao kuipata kwa wao itakuwa ni nini? Ni bora. Sisi tumetawala hapa miaka mingapi Kenya, sehemu za pwani hoko ateni hoko hoko, sisi pwani huko tumetawala. Kulikuwa kuna ushirikiano ati wa pwani na wasoko wa pwani? La, wa pwani wa pwani. Na tulipoangushana sisi wa pwani, ufalme wa Zanzibar, ufalme wa Mombasa, ufalme wa Lamu, ilikuwa ni sisi sisi wa pwani kwa wa pwani. Lakini tulipoanza kuona tunataka ushirikiano, tutabaki. Mungu atueletea sura hii, sura hii. Mwambia Firauni, strategies ya kwanza aliyoitumia kwa kuweza kutawala vizuri ni kusambaratisha hawa watu, wajaala ahlaha shia. Wakishakuwa watu wamesambaratika, una uwezo wa kuleta hili la pili, yastadhifu taifa. Hey, hawa hawakusoma, hawa watu wa Shomoroni, ni watu wa Kizingo bwana, ni mnaishi maisha high classic kushinda wao, kwa hiyo hawa waje kufanya kazi kwenu. Unaona? Kuna watu matumbo yao yani wao fikra yao matumbo yao wamezaliwa kuwa manager. Kuna na watu matumbo yao wamezaliwa wawe sekretari, hata akasoma iye anyi masekretari tu kwetu, na wengine manager, hata kama halina akili yoyote. Nini wamebuni katika akili yao, sisi bwana tumewekelea kuwa ndo mameneja. Mameneja, umeneja wa nini? Wajua maana managing? Waweza kumanage kitu wewe? Waweza kumanage kampuni wewe? Lakini si wazee wetu. Wazee wetu kwani kwa yaani si Mungu hajajalia ya, kila kizaliwacho kizaliwe chote, lakini lazima moyo ashopoke. Sio Waswahili kuambia lazima utoe kafara, si ndio? Utasikia huu kafara ya kizazi fulani, huu kina kafara kina fulani, huu kafara upande ule, huu kafara upande ule, lazima kuwe na moya. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia yastadhifu taifatan minhum. Na baya zaidi sasa alokulifanya hili ndo lilomfanya Mwenyezi Mungu amletee kichapo huyu, yudhabihu abnaahum, alikitinda watoto wa kiume. Kwa nini achinje? Na hii fikra iko paka leo. Bosi, umeona wale ndio hawaogopi kile kizazi kimalize kile. Mungu kuwekea mwingine usomdhania kile kizazi. Jamani, hebu someni katika hata hii siasa ya Kenya, someni. Watu walikicha mtu fulani, huyu atakuja kutukua nchi. Kuna mwingine alikuwa hata hatuhumiwi, ndo amekuja ame overtake, amepita pa pa pa, huyo ametukua ye. Nyi ule muona hatari yenu ni ule amekuwa huyu ambaye kwamba alikuwa hamumdhani kwamba ni hatari, ndo amekuwa hatari kwenu. Sasa Firauni, hawa viongozi, usisikie kiongozi yoyote anaye mtu wa kidini. Sasa ima ule mtu wa kidini aijua dini, au ule mtu wa kidini ni majaku. Wama aktharuhum, na leo wako wengi hawa majaku. Ukaona wao huzungumza kwenye majukwaa makubwa ya maraisi, akaambia hapa tunaye kiongozi wa dini fulani, hapa tunaye, la yaarifu kuuhu an buihi. Lakini basi mevaa kanzu nzuri na koti, khalas, shekhe huyo atazungumzia mambo ya dini, ajua kuzungumza dini, aanze tukane huyu, amtukane huyu, amlani huyu, amlani huyu. Akhi, dini hakuna kulaniana wala kutukanana. Dini mfahamishe mtu haki yake ni ipi, jukumu lake ni lipi, na haki ya wenzake ni lipi. Basi hiyo ndio dini. Sasa mmoja katika kujipendekeza kwa Firauni akamwambia, Firauni, unajua mimi nimeota ndoto mbaya. Ehe, nimeota bwana kuna mtoto wa Kiisraeli au Banu Israeli atazaliwa huyo, huyo atakumaliza wewe. Hivyo Sasa Firauni amwambia hakuna cha sasa. Si ni mtoto atazaliwa? Azaliwa au awe? Kuna tena hapo? Ha? Wa kiume, yani kuna mtoto wa kiume atazaliwa atakuja maliza ufalme wako. Hilo tu. Hiyo kazi rahisi hiyo. Kizaliwacho kifanywe nini? Kitindwe. Kijana cha kiume yote akizaliwa atindwe. Sasa kukaamrishwa wanawake wa Kikipti waingie majumbani wa Kibanu Israila. Mke wako Hassan, mke wako wapi huyu? Mama vipi? Shikwa mkono. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu, andiko fulani mwezi wa tatu. Balala mke wake mwezi wa tano. Wanapitia. Maanake kuna wengine za miezi sita, kuna upitia. Akikizaliwa tu kisu. Wakatinda, wakatinda mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Hamana akamwendea Firauni. Firauni, unajua tutajenga nyumba wenyewe kisha tutakuwa hatuna zibarua. Ni hayo. Sisi hapa kuna makabila fulani wao ndio zibarua, wao ndio tutakuwa zibarua sisi wenyewe. Sasa majumbani tutakuwa tutatupa taka wenyewe sasa. Taonekana kina Ali fulani sasa ndio wapeka magari ya taka. Hakuna tena wale ambao kwamba tukiwatuma wote twawatinda. Sasa mimi na suggestion moja, mwaka mmoja tinda, mwaka mmoja bakisha. Angalia unyama uno. Yaani wenda kihawa, mwaka huu tutatinda, mwaka uno bakisha. Na subhanallah, angalia Mwenyezi Mungu kuwa ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu jamani, ni Mwenyezi Mungu. Haimaanishi kitu kutindwa ndo kumalizika. Siku moja kuna mwanafunzi hapo tutapakomea nikuelezee walikitinda vipi na wakibakisha vipi. Siku moja kuna mwanafunzi alimuuliza shekhe lake, shekhe, nini maana ya baraka? Usikia baraka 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 baraka, maana baraka nini baraka? Yaani kitu kubarikiwa huwa niye. Akamwambia, mwanangu, nataka nikuulize swala. Wajua mbuzi? Akamwambia na wajua. Kondoo? Na wajua. Jibwa? Akamwambia na wajua. Wazao wengi nani? Jibwa na mbuzi anaweza sana haswa na kondoo. Afadhali mbuzi uzapata. Huyo ameona kondoo akizaa wanne. Mi mbuzi nimewahi kuona mpaka sita, lakini kondoo si yule ile tako loko nyuma ukataza kuzaa mimba. Kondoo ni nadira kupata mezaa zaidi ya wawili. Mbuzi na kondoo wazao wengi nani? Mbuzi. Mbuzi na mbwa wazao wengi, akanena mbwa. Mbwa aweza kuzaa mpaka wanane. Kwa hiyo mbwa huzaa wingi kushinda nani? Lakini wewe katika kushuhudia kwako, mbwa na mbuzi wengi nani? Mbuzi. Wanaotindwa kwa wingi nani? Mbuzi. Mbona hawapungui? Kila siku utindwa mang'ombe, mang'ombe. Ushasikia kuna kumeingia uhaba? Yaani Mungu hawezi kuweka uhaba hivi hivi tu. Na Mungu ukiona kuna uhaba jua kuna tatizo kwetu sisi. Lakini kwa Mungu, Mungu hawezi kuleta ukame bila sababu. Haiwezi, hakuna kwenye mpangilio wa Mungu. Wafungieni hawa, waambieni sukari hakuna, hakuna. Lazima kuna mistake fulani yafanyika mbaya sana, Mungu kidogo afinye ili turudi nyuma. Lakini mwenyewe asema wa khazaini malana la tanfad, benki langu limejaa na halimaliziki. Si ndio alituambia katika Qur'ani, hadha atauna famnun au amsik bighairi. Hamuhisi ni haya? Hadha atauna famnun au amsik bighairi. Manake wewe ndio unajiwekea limitation, ama kwa Mungu hakuna limit. Limitation unaojiwekea ni wewe, kwa Mungu hakuna ni kwa Mungu kila kitu ni unlimited, lakini wewe ndio wajiwekea. Ukamwambia au amsik bighairi hisab, chukua bila hisabu. Wewe wataka ngapi Mungu atakupa. Akamwambia, mwanangu, wajua Mungu humbarikia mtu vipi? Akamwambia la. Akasema, umeona hawa mbwa usiku mzima fujo, ikiingia alfajiri ndo ulala. Hakuna kitu kinachokosesha baraka kama kulala alfajiri. We mbwa utamsikia pale kwetu wako na mbwa Mungu amewajalia hawafanyi harusi mmoja tu, lazima wakaalikane.
Wae kama sita saba, huyu subiri huyu, wakimaliza haya kama utafikiri watu swali tarawih, akitoka imamu huyu aingie imamu huyu, akitoka imamu huyu aingie imamu huyu. Mungu amewajalia hana ati oi, twenze tu kwa huku mimi na wewe tu, a mpaka waitane. Sasa huwa wanafujo na wao hawa, kila mmoja una hamu yeye ataka kuswalisha, maliza bwana, nipishe na mimi bwana. Sasa ni fujo usiku mzima, alfajiri nyinyi mkitoka kwa msikitini mtaona wote walele hufu koromo. Wanyama wote ulala mapema ila mbwa. Wanyama wote Mungu amejalia ulala mapema, na alfajiri wanyama wote huamka ila mbwa ndo walele. Mungu amewakosesha baraka kwa ile kulala wakati wa baraka. Baraka hugawanywa mapema, na ndio Waswahili akakwambia gula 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 mapema lina baraka. Legula subuhi lile, unaona Sheikh Abubakar, legula mapema lile Mungu kubarikia. Na katika hadithi Mtume swalla sallam asema yule anayeamka mapema akamuomba Mwenyezi Mungu, akakaa kwenye mswala wake akamuomba Mwenyezi Mungu, huyu ni haraka kupata riziki kule anayezunguka ulimwengu mzima. Kwa hiyo Firauni aliwagawanya watu wale jamaa mapote mapote, kisha akaona njama ya kumaliza hii fitna ambayo kwamba itakuja kunipata mimi. Huyu atakaye yani mimi kuondosha watu wasiniondoshe katika utawala ni kumaliza kabila fulani. We panga wayamkuruna wayamkurullah. Kweli alikuwa hayo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam, kama kuna suala.